Tuchambue sasa mchezo kiufundi utakuwaje kati ya Simba na Al Ahly.
Simba na National Al Ahly. Mchezo wa Simba na National Al Ahly uko wazi by fact and data. Umeelewa eh? Kwa sababu ni mchezo ambao kwanza unazungumzika. Na ndio maana unakuta wachambuzi wengi yani hawauzungumzii sana kwa sababu ni mchezo ambao uko wazi. Kila mtu ameshaelimishwa na GB 64 ameelewa. Sasa wewe mchambuzi anakaa kwenye redio anaizungumzia hii mechi ili iweje? Na ndio maana unakuta mechi ya Yanga inazungumziwa sana kwenye maredio ili kuemphasize mashabiki wa Yanga waende wapi? Uwanjani. Kwa sababu ukiacha kama ilivyo, kama hujawapa moyo, wanaweza pale wasiende. Ndio maana viongozi wao wakaweka kiingilio bure. Lakini mechi ya Simba hivi unawekaje mechi bure wakati ndio dabi ya Afrika? Mechi imejipanga na inajieleza. Simba na National Al Ahly washakutana mara 8. Umeelewa? Mechi za mtoano wamekutana mara 2. 86, umeelewa? Na msimu wa African Football League ambao ni msimu wa 23 20 ngapi 24 huu current. Mechi za makundi wamekutana mara 2. Wamekutana msimu wa 18 19 na msimu wa 21 20 ngapi 22. Ukianza na za makundi, maana yake wamekutana mara 2. Maana yake ni mechi ngapi pale? 2 kwa 4. Nyumbani 2 na ugenini ngapi? 2. Ukija mechi mbili za ugenini, Simba ameshinda mechi zake zote mbili hapa nyumbani, goli 1-1. 18 19 goli alifunga nini Kagere, assist inatoka kwa John Bocco. Umeelewa? Msimu wa 21 22 goli linafungwa na Miquissone, assist inatoka kwa nani? Kwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Baada ya kumlaza sentafu wa West Ham ambaye alikuwa anacheza nani? Anacheza National Al Ahly yule Morocco. Umeelewa? National mechi zake mbili za nyumbani kwake ametufunga mechi ya kwanza wakati tuko underdog. Sasa msimu wa 18 19 goli 5, msimu wa pili akatufunga 1-0. Msimu wa kina Miquissone hapa moja na kule moja. Umeelewa? Hizo mechi za makundi maana yake kila mtu kashinda mbili kwake, mbili wapi? Ugenini. Ukija kwenye za mtoano, Simba kashinda CCM Kirumba 86 hiyo. Umeelewa eh? Kashinda CCM Kirumba. Sawa, goli 2-1. Simba anaenda kufungwa Cairo goli 2-0. Umeelewa? Simba anatolewa sawa kwa goli hili. Simba pointi 3, goli 2, National pointi 3, goli ngapi? 3. Umeona utoleaji waliotolewa Simba huo. Simba mtoano mwingine anakutana naye huyu kwenye nini? Kwenye African Football League wamekutana mara mbili tu kwenye mtoano. African Football League Simba pointi 2 goli 3, National pointi 2 goli 3. Maana yake hapa ni kanuni ndio inakuja nafanya nini inaamua. Maana yake hapa sare ya 2-2, kule sare ya 1-1 ndani ya Cairo. Simba kwa mara ya kwanza anaingia kwenye rekodi cha kitabu cha CAF. Miongoni mwa timu nne zilizoandikwa na CAF zilishawahi kupata sare na National misimu 16 tangu huyu mwamba anje kucheza mashindano ya kimataifa ni timu nne. Timu hizo ni zipi? AC Vita msimu wa 21 22 anapata sare ya 2-2 Alexandria. Umeelewa? Msimu wa timu ya pili ilikuwa ni nani? Mamelodi Sundowns msimu wa 21 20, msimu wa 22 23 mwaka jana sare ya 2-2 Cairo. Anaenda ugenini National anakufa 5-2. Timu ya tatu kupata sare ni Simba Sports Club, ndio inaingia kwenye rekodi ya CAF tangu National ianze kucheza mashindano ya kimataifa misimu 16. Simba ni timu ya tatu inapata sare ndani ya Cairo. Ya ngapi?
Ya tatu.
Timu ya tatu, sare ya 1-1. Alafu sare yenyewe Simba ndio imekuwa miongoni mwa timu katika zile timu nne zilizopata sare. Simba ndio timu pekee iliyotangulia kupata goli Egypt. Yaani yeye sare yake yeye Simba, yeye ndo anatangulia anakuja kuitafuta sare National nyuma.
Unadhani sasa mwaka huu ndo mwaka ambao mtauvunja sasa mwaka robo?
Kwa nini mwaka robo mwaka huu unakufa? Kwa nini unakufa? Kwanza angalia Simba alivyofanya maboresho. Umeelewa eh? Simba kaanzia pale alipoishia kwenye robo finali ya mwisho. Robo finali ya mwisho Simba, sawa eh? Anatolewa na nani? Anatolewa na Wydad Casablanca, timu namba 2 barani Afrika, alikuwa bingwa mtetezi na mwana finali wa African Football League, ndo anamtoa Simba.
Alimtoaje? Alimtoa kwa kanuni za mikwaju ya nini? Ya penati. Umeelewa? Yaani changamoto za penati. Na goli Simba hapa alishinda goli moja. Goli anafunga Jean Baleke. Tunakwenda kule Simba naye anafunga goli moja. Angalia sasa marekebisho aliyofanya Simba, ndio ujue uongozi wa Simba ni uongozi unaofanya nini, unaojielewa. Yaani Simba wana utawala bora. Yaani Simba wanakaa wanasoma makosa yetu yako wapi. Hamna hata robo finali moja ambayo inafanana, Simba anatolewa inafanana na mwenzie. Ukianza robo finali ya kwanza tunatolewa na TP Mazembe, tumetolewa kwa tofauti ya pointi 4, Simba na pointi 1 na goli 4-1. Robo finali ya pili na Kaizer Chiefs, Simba pointi 3, goli 3, Kaizer Chiefs pointi 3, goli ngapi? Goli 4. Unaona marekebisho hayo? Tunakuja robo finali ya tatu na Orlando, Simba 1-0, 1-0, anatolewa kwa mikwaju ya penalti. Robo finali ya 4, Simba 1-0, Wydad Casablanca 1-0, tunaenda kwenye mikwaju ya nini? Ya penalti. Unaona marekebisho? Angalia sasa makosa waliorekebisha viongozi wa Simba. Goli tunalofungwa kule, tumefungwa kwa kosa la Onyango. Onyango inapigwa cross, anaruka anageuka kisogo hivi. Yule Sambu anafanya nini? Anapiga heda, anamfunga Ali Salim. Umeelewa? Yaani kosa ameanza kulifanya Onyango, kosa anakuja kulimalizia Ali Salim. Mpira wowote sheria ya goalkeeping, ukitaka kuupanchi ili uende mbali utoe na mkono mmoja. Ali Salim alienda na mikono miwili. Moja kwa moja unaona mtoto ni mchanga, na kweli ni mchanga, alikuwa ni kipa namba 3 wa Simba baada ya Kakolanya pamoja na Aishi Manula kuwa majeruhi. Umeelewa hapo? Simba nafasi ya Onyango akamweka nani? Akatolewa Onyango akaletwa nani? Che Malone nani? Shondo. Sasa angalia, ukitaka kujua Simba wamerekebisha makosa. Simba wanamtoa Onyango anamleta Che Malone Shondo. Bahati nzuri Mungu si Asmani sio Juma, anatuletea tena Wydad wale wale. Sambu yule yule ambaye Onyango alifanya kosa, alimwachia Sambu akafunga. Yule bwana Sambu sasa anakabidhiwa, bwana huyu sio Onyango, mimi ni nani? Che Malone Shondo. Mwamba. Mimi Mkameruni bwana, mimi sio Mkenya. Anakutana nani? Na Che Malone. Alifunga goli. Sambu alifunga?
Niambie wewe sasa.
Hakufunga. Maanake kule tumeenda nao ametufunga goli 1-0. Alifunga huyu left wing wa kushoto kule Mwarabu ndo alifunga. Lakini Sambu hakufunga goli, alitembea naye mwanzo mwisho kama alivyotembea na Pestau. Pestau sasa hivi ana mechi 6 na Simba. Hajawahi kufunga goli na akiwa na Simba.
Kwa ubora wa Al Ahly uko wapi ambao mmeufanyia kazi?
Namalizia, tukaenda kwenye mikwaju ya penati. Kwenye mikwaju ya penati, Ally Salim penati zote 5 zinapigwa upande mmoja. Sijui umeelewa? Penati zote 5 zinapigwa upande mmoja. Ally Salim anashindwa kudaka hata penati 2 au moja inamshinda. Mtoto ni mchanga, hatukumlaumu. Simba wanafanya maboresho. Umeelewa? Analetwa nani? Analetwa Ayubu Lagledi. Mungu mwangalie alivyokuwa ajabu. Tunakutana tena na mamena wale wale Wydad nani Casablanca. Na tukio la penati likatokea. Yaani Simba anaonyesha kwamba viongozi wa Simba wana akili kuliko viongozi wote Afrika hii. Wamerekebisha swala la penati. Tunakwenda na Wydad, Wydad wanapata penati. Mpigaji penati ni ule ule mpigaji penati alomfunga Ally Salim penati ya mwisho, sisi tunatolewa. Mohamed Jablane, midfield bora, anaenda kupiga penati na Ayubu Lagledi, Mmoroko mwenzie. Umeelewa? Ayubu anamtisha kama anaenda kushoto, Jeblane anajua kashapotea, anairudisha kulia, Ayubu kaenda nayo. Kadaka penati. Umeona makosa tuliorekebisha haya? Tumerekebisha center back. Kweli amekuja ametembea na huyo Sambua hajapata goli. Timu namba 2 barani Afrika. Tumerekebisha swala la goalkeeping kwenye penati, Ayubu Lagredi akaja akafuta penati, na kweli Ayubu mfungi kupumbavu. Umeona hapo? Mbaya zaidi Simba wanaangalia coach. Tumeenda kwenye African Football League. National anakuja hapa tunamtangulia 2. Jamani, National tulimtangulia 2-1 hapo. Mwalimu anashindwa kuweka nini defensive mechanism vizuri, alinde goli. National anakuja anasawazisha, wanapata sare ya 2-2. Tunakwenda ugenini, Mungu bado anatupenda. Simba wanakwenda kule wanatangulia tena goli. Mwalimu anashindwa kuweka defense yake vizuri. National anakuja anasawazisha tena goli. Umeona? Simba akaona hapa mwalimu atafanya nini? Uwezo wake kwenye kudefense mdogo. Wanatuletea Benchika.
Mwamba kabisa.
Angalia sasa Benchika huyu. Anakutana na Wydad wale. Ngoma kule 1-0, ngoma ilikuwa papatu papatu. Kwanza ugenini zote katengeneza clean sheet 2.
Clean sheet na nani? Na John Galaxy clean sheet na nani? Na ASEC Mimosas. Umeelewa? Na ile ya Wydad nayo ilikuwa clean sheet, sema referee tu na mapenzi yake kaongeza dakika 3 zingine mbele, lakini kilikuwa dakika 93 mechi ilikuwa imeisha bila bila. Ina maana alikuwa anapata clean sheet hizi Benchika. Ina maana amerekebisha defense ya Simba. Simba ikawa hairuhusu tena magoli. Benchika katika mechi 5 alizocheza ameruhusu goli hili, ameruhusu goli hili, goli moja. Na amefunga goli. Simba alikuwa na matatizo ya kufunga. Simba ameitengeneza forward yake. Simba imeenda na goli 8. Benchika karuhusu goli moja na kafunga goli 8. Kwa hiyo ukitoa hapa tofauti utapata goli 7. Kwa moja kwa moja unaona hata kocha alokuja. Na kocha alokuja na National vitu vili tofauti. Yaani ni sawa sawa umchukue mbwa umweke karibu na mdomo wa chatu, ndio National na Simba. Yaani Simba ndio chatu afu National ni kijibwa, sio mbwa, kijibwa. Yaani Benchika anapokuwa Simba, yaani National anaenda kupambana na mambo mawili. Anapambana na Simba ambayo kwanza